Kijana mtanashati mwenye muonekano mwenye asili ya Kibantu, kijana aliyekuwa akiishi huko kwenye kijiji kiitwacho Bogorozi, kijiji kilichotawaliwa na kuongozwa na Chifu Zamzam aliyefariki dunia. Na zilipopita siku kadhaa baada ya umauti wake, kijiji hiko kilianza kukumbwa na hali mbaya ya kukataliwa, mabalaa na mambo mengi yaliyosababisha mizimu kumwandama kijana Foz, mtoto wa Chifu Zamzam, kutafuta suluhisho la kuipata Folomina. Jambo hili lilimnyima raha sana kijana Foz. Mizimu ilikuwa ikimsemesha mara kwa mara wakati alipokuwa amelala na wakati alipokuwa kwenye shughuli zake za kawaida. Kijana Foz, hali hii ilimpelekea kuhisi pengine ni hali inayotokana tu na mambo ya kijijini, labda akiishi mbali na kijiji hali itakuwa sawa. Na ndipo kijana Foz alipofikia maamuzi ya kukiacha kijiji cha Bogorozi na kutimkia huko mjini. Kijana Foz bila kujua fikra zake na maamuzi yake ya kwenda kuishi huko mjini ulikuwa ni mpango wa mizimu kwenda kuitafuta Folomina. Sasa kwa pamoja twende tukaangalie maana ya Folomina na kazi zake.
Halo, hivi wewe binti, kama ulitaka hukutaka kuchukua hiyo bidhaa yangu si ungesema eh? Kwa sababu unanihangaisha. Yaani mimi nimekuwa kuzunguka asubuhi, mchana na jioni. Binti, nakupa siku 2. Kama umeshindwa, naomba ulete hiyo bidhaa yangu. Sitaki ugomvi na wewe. Hey, nahisi unanijua vizuri, nitakufuata huko huko kwenu. Hey, uzuri zaidi nipo kwenye kukutafuta. Yaani nitakapokupata utanijua vizuri, kwa sababu umekuwa mbabaifu. Eh? We mwanamke gani ambayo hela kidogo tu hiyo inakushinda? Basi rudisha bidhaa yangu. Unakwaza bwana we. Odi. Sijui kutakuwa na watu kweli. Odi. Sijui nahisi watakuwa hawapo. Bora tu niondoke zangu. Hizi kazi ngumu, tunajikaza tu.
Dada. Oh, dada.
Kumbe ulikuwepo.
Nipo. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, maana nimekuja nimegonga hapa muda mrefu sana.
Niambie.
Mimi naitwa Lolini, natokea kwenye kampuni inayojihusisha na masuala ya urembo, manukato na mambo ya fashion.
Ndio. Ndio.
Kwenye kampuni yetu sisi huwa tunatembea na vipeperushi kwenye kuonyesha.
Ndio. Yaani maana yake mnapita kwenye nyumba mnasambaza vipeperushi au unakuwaje?
Yaani kampuni yetu tu huwa tunapita mtaa hadi mtaa. Kwa hiyo nikaona sio vema nikipita hapa nikugaie kipeperushi.
Mhm.
Kwa hiyo nikuonyeshe. Kama hichi hapa.
Kipeperushi kina nini hiki?
Humo kuna maelezo yetu yote. Ukiwa unahitaji bidhaa zetu utatupigia, tutakuletea hadi nyumbani. Uzuri zaidi, Deliver ni bure.
Sikia Lolini. Unajua Lolini, hivi vitu unajua vinashawishi kama vinavyoonekana. Lakini hizi namba za kampuni naona so lazima sana mpaka nizitumie hizi. Eh?
Yaani
Yani mimi nataka nikitaka bidhaa hapa na kupigia simu unaniletea, yani kama ulivyoniletea kipeperushi, tufanye vitu viwe rahisi tu Lolini. Eh?
Hapana kakaangu, ujue kila mtu ana majukumu yake, ndio maana akawepo mtu wa deliver, kwa sababu mimi nikisema niwe kwenye deliver, niwe kwenye kusambaza hivyo vidude sitoweza. Kwa hiyo ofisini kuna mtu wa deliver atakuletea bila shaka kwa haraka na usalama zaidi.
Yani mimi nataka nikitaka bidhaa hapa na kupigia simu unaniletea, yani kama ulivyoniletea kipeperushi. Nimekuona wewe ndio maana nimeshawishika. Sasa kama itakuwa so issue sana, ungeniachia namba zako wewe, tuachane hizi namba za ofisi. Mimi nataka namba zako wewe, kama ulivyoniletea kipeperushi, tumalize basi jamani. Nipe namba zako uniachie. Na mimi nikitaka kitu hapa naona nitachagua kitu hapa, sio muda. Nikupigie basi hata uniletee jamani.
Ngoja tu nikupe, ila so nitasafiri nitaenda mkoani.
Hamna shida, utakaporudi tuwasiliane. Nitakucheki kama labda nitakuwa nimechagua kabla, ukirudi utaniletea, sawa? Hapo nimejipigia hapo, nitaikuta ndani, maana simu nimeacha ndani.
Unaitwa nani?
Naitwa Foz.
Ah, okay.
Foz.
Haya, mimi naondoka. Unaonekana mkarimu eh?
Karibu tena, hamna shida. Karibu tena.
Haya, bye.
Karibu tena dada.
Haya, bye.
Lini kitu fulani mzuri. Tufanye jambo. Lini aonekana watu fulani manukato. Hii movie niliishia hapa. Movie niliishia hapa. Oa. Niko nyumbani, niambie. Ah, niko nimetulia hapa na check check movie. Si unajua weekend leo. Ah, okay, okay. Ah, yuko hapo ofisini. Basi ngoja mimi nijiandae ili nichomoke hapo nimwahi. Ah, poa poa. Ah. Ah, hili dili sipaswi kukosa hili. Wanistopisha.
Lolin.
Hello.
Hey, Lolin, mambo vipi?
Salama, za kwako?
Ah, salama sana. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, karibu.
Ah, sasa kuna bidhaa mimi nimeshachagua hapa. Kwa hiyo nilikuwa nataka uniletee. Wewe mwenyewe uniletee au umesafiri kama ulivyosema?
Hapana, mi sijasafiri, sijafanikiwa kusafiri kwa sababu nimeahirisha, nitaondoka next week.
Ah, next week. Basi sawa, kama itawezekana basi uniletee hata leo maana niko nyumbani hapa.
Ah, okay, sasa hivi.
Eh, hata sasa hivi maana nitakuwa busy kidogo, unajua kesho kesho kutwa. Kwa hiyo hata ukiniletea leo itakuwa imekaa sawa.
Aya, saa yangu usijali. Sasa hivi tunakuja, natoka hapa, ngoja nichukue boda nakuja.
Hapo basi mimi nakusubiri hapa.
Okay, baadaye nakuja.
Haya. Lolin, Lolin, Lolin. Welcome home. Sawa Lolin, karibu. Karibu nyumbani.
Asante. Mzigo wako hapa?
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Lakini mbona kama una haraka sana Lolin? Unawahi wapi?
Nawahi nyumbani. Yaani katika siku nina ratiba ngumu, unaelewa. Hapo penye tu ulivyonipigia nikaheshimu nikamwambia nikuletee. Maana nilikuwa natoka ofisini kwetu.
Mimi naheshimu sana unachokifanya. Naheshimu sana lakini kiukweli unajua mimi tangu nakuona mara ya kwanza nimevutiwa sana na wewe. Serious kabisa. Yaani unaweza usiamini ukachukulia tu kawaida, lakini kiukweli nimekupenda sana na mimi natamani siku moja tuishi wote hapa ndani.
Sawa, basi niache, tutaongea siku nyingine. Si nishakwambia leo nina haraka jamani.
Okay, lakini uniahidi sasa kama tutaongea wakati mwingine, tutaongea vitu ambavyo vinaleta furaha na mimi nifurahi. Basi unajua naishi peke yangu ndani.
Tutaongea jamani, acha mimi niondoke. Okay, nikutakie muda mwema.
Sawa, safari njema.
Bye.
Ah, uende salama Lolin. Okay.
Ila mi naogopa, unajua tena wanaume mnakuwaga na mambo mengi. Naweza nikasema nimeamua nikae na wewe, kumbe una mtu wako huko, siku anakuja kwako ananikuta pale. Mi sitaki bwana.
Ah, acha bwana Lolin. Mimi siwezi kuongea kitu ambacho hakipo. Mimi sina mwanamke yote naishi naye pale. Mimi pia naishi mwenyewe. Sawa, naishi mwenyewe. Yaani wewe ukija pale tunakuwa tunaishi wawili. Sasa ukiwa unataka kuamua unapunguza kuanza kuhisi baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakupa majibu ya tofauti. Sawa. Mambo mengine yote tutakuwa tunafanya taratibu taratibu. Hatua zingine zitakuwa zinatimia taratibu taratibu. Sawa.
Sawa, mimi ni wazazi wangu na ndugu zangu walionizunguka. Yaani siwezi nikajichukulia tu maamuzi nikatoka pale nyumbani, hata kama ndio naishi peke yangu, nikaja kwako. Hivyo basi kama utafuata process zote, mimi nitakuja hivyo hivyo tu kiholela. Je, nikija kupata shida je?
Ishu ya wazazi ni ishu ambayo mi naona ni ishu nyepesi tu, sababu ni kitendo cha kuonana nao mara moja, mnaweka mambo sawa, alafu sio ishu sana kwangu, ni kitu kidogo. Yaani kitu kikubwa ni wewe kwanza kukubaliki ambacho nakwambia. Sawa? Hey.
Basi kama utaenda kwa wazazi wangu, mimi sina shida.
Hakuna shida. Kuhusu wazazi sio big deal sana.
Sawa.
Au sio? Hapo ndo umenifurahisha sasa. Hebu kwanza hivi. Hapo ndo umenifurahisha.
Natamani ningepata mwenye upendo wa dhati nami nimuonyeshe, lakini wapi nitafute ila bado sipati, Mola nionyeshe.
Bado sipati, Mola nionyeshe. Natamani ningepata mwenye upendo wa dhati, nami nimuonyeshe, lakini wapi nitafute ila bado sipati, Mola nionyeshe. Natamani ningepata mwenye upendo wa dhati, nami nimuonyeshe, lakini wapi nitafute ila bado sipati, Mola nionyeshe. Natamani ningepata mwenye upendo wa dhati, nami nimuonyeshe, lakini wapi nitafute ila bado sipati.